Nina ushuhuda wa kuhusu mwanangu alikuwa anaumwa.
Karibu dada, tuambie unaitwa nani, unatokea wapi na Mungu amefanya nini?
Kwa majina naitwa Atu Edmund Mhalila, natokea Kiseke PF.
Ndiyo. Ulikuwa na changamoto gani na ni jambo gani ambalo Mungu amefanya?
Kwa kweli kwenye maisha yangu Mungu amefanya vitu vingi sana.
Ndiyo.
Kwanza nilikuja mahali hapa, baba alituambia tuchukue udongo kule nyuma. Nikaenda nikachukua udongo, tukapewa na chumvi. Ile chumvi nikainyunyuzia kwenye nyumba yangu. Na jioni ile ile nikanyunyuzia kwenye nyumba kwa nje. Chumvi nilinyunyuzia ndani kila sehemu huku nikiwa naomba. Na nje udongo nikawa naunyunyuzia huku naomba.
Ndiyo.
Kesho yake asubuhi mtoto wangu ule mkubwa alikuwa hajaenda shule. Akaniita, akaniambia, mama, angalia kuna ndege mweupe pale nyumbani nafuga kuku. Amemnyanyua kuku, akazunguka naye akaja kumdondoshea jikoni kwa mbele kama vile kamnyonga. Mimi nikaenda pale nikaomba, nikamtole kuku, nikaenda nikamtupa. Baada ya hapo nakumbuka kama nipigia simu, ameniambia anataka kuja kusali nyumbani. Kwa kweli kwa kitu ambacho nilikuwa nimekiona kwamba kule kuna hapo kuna nguvu za giza zilikuwa zinafanyika, kwamba kuna maombi yanakuja, ina maana huyu kuku ni nguvu za giza ambazo zilikuwa zinataka kufanya jambo pale kwenye mji wangu. Basi kaja akasali. Baada ya hapo alivyoondoka, mimi nikachukua tena ule udongo, maana nikaona ule ndege anazunguka. Kuchukua ule udongo, nilivyomrushia akaenda upande wa pili. Nikarusha, nikaomba, yule ndege akaondoka, hakurudi tena
Mpaka wa leo.
mpaka leo. Na huwezi amini, asubuhi yake ilikuwa ni Ijumaa, asubuhi yake Jumamosi mimi nimepanga, mwenye nyumba akaja akasema, nawapa notice muondoke hapa. Muondoke mahali hapa, nawapa miezi 3, tafuteni kwa kukaa.
Hata hujakosea chochote.
Hata sijafanya kitu chochote, akasema muondoke mahali hapa.
Na ukiuliza sababu,
Hajatupa sababu.
haleluya. Baba alisema wakisha kushindwa wanakuambia uondoke. Haleluya. Weka makofi mengi kwa ajili ya Yesu. Wewe ukiona bado mwenye nyumba mnapendana, mnacheka, mnagonga, bado. Mwambie jirani yako bado. Haleluya. Yule aliye mbaya anayeharibu mambo yako, anapokushindwa lazima akuondoe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo dada, nini kimetokea?
Kilichotokea siku ya Jumamosi, mwenye nyumba alivyoondoka, kiuhalisia tulikuwa tumeishiwa nguvu, kwa sababu mimi Buswelu nimejenga nyumba lakini ilikuwa bado haijaisha. Kwa hiyo sikuwa tayari kwa wakati huo kuhama. Nikamwambia mume wangu usijali, twende Jumapili tukaiangalia ile nyumba. Roho ikaniambia beba chumvi ile ile na udongo peleka kule kwenye nyumba yako.
Sawa, nyumba ambayo bado hujahamia.
Nyumba ambayo sijahamia, nimeezeka, nimeweka grili, bado finishing tuseme. Mume wangu akawa yuko nje anaangalia, anazunguka, mimi nikaingia ndani, nikachukua ile chumvi.
Ukamwaga.
Nikaanza kuongea. Hii nyumba nitahamia kama mwenye nyumba alivyosema tuame mwisho mwezi huu. Hii nyumba nitahamia ikiwa imeisha.
Ndiyo.
Haijaishi sina hela au niko vipi, nyumba itaisha. Kila chumba kitakamilika, lipu itapigwa na ikiwezekana tiles zitawekwa, choo kitawekwa, kila kitu na mashimo yatafunikwa.
Sawa.
Nikawa nazunguka huku nje, mume wangu anaona kama naomba, lakini mimi nazunguka nasali huku moyoni.
Sawa sawa.
Kumbe Mungu na maombi ya moyoni anasikia. Nikawa nasali, nikaenda kwenye ile shimo kubwa ile la choo, lilikuwa lijafunikwa. Nikaomba, nikasema ili choo litafunikwa na sitajenga choo si cha pembeni, kile choo cha dharura sitajenga. Ile nani choo cha public kitamaliziwa na nitaweka sinki, nitaweka tiles na nitahamia, na mashimo madogo madogo yale masimtank yatajengwa.
Imani korofi.
Basi
Ndiyo, tuambie sasa.
nikaondoka, mume wangu akaniambia tuondoke sasa, tukawa tumeshaondoka. Huwezi amini, ndani ya mwezi huo huo tukapata hela, tukapiga lipu nje, tumepiga lipu ndani,
Najiunganisha.
na ile shimo kubwa likafukiwa.
Weka makofi mengi kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo kila kitu.
Yale yote niliyokuwa nimeyanena kupitia udongo yakatendeka moja baada ya lingine. Huwezi amini, mpaka saizi kile choo cha public nilimwambia Mungu, si mimi sipendi, nihamie nyumbani kwangu nijenge kile choo cha shimo cha pembeni. Wewe Mungu ni Mungu wa vitu vikubwa, sio vitu vidogo.
Basi nikahamia kwenye, nikaenda kwenye, mpaka saizi ninavyokuambia choo cha public nimeshaweka sink na nimeshapiga nani tiles hivi, mpaka saizi niko kwenye process za kuweka tiles chumba kwa chumba, ila naanzia sebleni, nimeshaweka na jikoni saizi na bado niko kwenye finishing. Na hivi ninavyokuambia nimebakisha bado kama wiki 2 kuhamia kwangu.
Wow! Weka vigelegele vingi kwa ajili ya Yesu. Hiyo ni imani korofi. Nisikilize mpendwa, baba huwa anasema hii jamii inahitaji watu wenye imani korofi. Yaani wewe kama unataka kutoboa huko kanda ya ziwa, lazima uwe mbabe, lazima uwe na imani korofi. Mwanamke amechukua udongo na chumvi ya kinabii, akaenda akaisemesha nyumba, chumba baada ya chumba, na imekuwa. Haleluya. Sema, nainua imani yangu, nainua imani yangu, sitakuwa mtu wa kuzubaa tena. Haleluya. Una nini cha kutuambia tuliobeba madumu ya maji na mafurushi ya udongo na chumvi na hatujaona chochote? Una nini cha kutuambia?
Kwa kweli vile vitu ambavyo tunapewa hapa vya upako sio chumvi tu ya kawaida. Ile ni chumvi ambayo inatoa mapoza sawa sawa na neno la Mungu. Kama kuna kitu kilikuwa kimepoa kwenye maisha yako kinaenda kuchipuka.
Wow. Amen. Haya makofi kama ni ya Yesu, ongeza. Ongeza kama ni ya Yesu. Haleluya. Amina dada, Mungu akubariki sana. Una kipi cha mwisho cha kutuambia? Kuna wengine ni wageni, kuna wengine wamekuja leo ni wagonjwa, wana mambo mazito. Mwingine, kuna mtu yuko hapa ana changamoto hawezi kumweleza hata jirani yake. Una nini cha kumwambia?
Ninachoweza kusema Mungu wa madhabahu hii anajibu kwa moto. Sawa sawa na neno ambalo Baba alitufundisha siku ya Ijumaa. Tunapokuja mahali hapa tunafundishwa neno linakaa katika mioyo yetu na tunalitendea kazi. Pale unakuwa unatembea na moto. Haijalishi ulilala usiku uliomba kidogo, asubuhi Mungu anakupa nguvu na sali upya. Ina maana ule moto unazidi kuwa ndani ya mwili wako, unafanya kazi. Hata kama utapata mashambulizi ya aina gani, ule moto bado unafanya kazi. Kwa yeyote aliyekuja hapa ni mgonjwa, amekosa matumaini, naomba nikuombe kabisa kwamba hapa Mungu wa mahali hapa anajibu kwa moto. Weka imani yako kwa Mungu tu, usikate tamaa. Mimi nilikuja hapa nilikuwa nimekata tamaa, nina matatizo mengi, na hapa ninavyokuambia mtumishi wa Mungu nina shuhuda zaidi ya hii.
Najua. Tena nataka useme ile nyingine ile.
Nina shuhuda nyingine.
Haleluya.
Mimi mtumishi wa Mungu nilikuja hapa nilikuwa nina madeni.
Tuambie, wapo wengi.
Nilikuwa nina madeni kiasi cha kwamba biashara niliyokuwa nafanya najikuta nafanya biashara naishia kulipa madeni. Nikamfuata baba, nikawa nalia, naambia baba mimi nitalipaje haya madeni? Akaniambia usijali, Mungu atakupa mpenyo. Nikatoka hapa, shetani akaniingizia kichwani akili, mpenyo wa aina gani? Nikawa napita mapito magumu magumu magumu. Na baba tena akanifuata akaniambia utapita wakati mgumu, lakini Mungu atakufanyia njia. Nikawa najiuliza ni njia ya aina gani? Lakini baadaye Mungu akanitendea. Nikawa najiuliza huu mpenyo wa aina gani? Mimi nilijua Mungu atashusha pesa, atashusha pesa, nitaenda kulipa deni moja baada ya lingine. Mungu akaja akanitendea. Huwezi amini watu wa Mungu, nilikuwa na deni la milioni 13. Na sio hiyo tu, na sehemu nyingine nilikuwa na deni la mkopo wa milioni 9. Na sehemu nyingine nilikuwa na mkopo wa deni ya milioni 2.5. Na sehemu nyingine nilikuwa na mkopo wa deni la milioni 3.
Kuna mwingine anadaiwa 200,000 tu kwenye kikoba. Tuambie dada.
Lakini Mungu alivyokuwa ajabu, Mungu akaanza kunilipia deni moja baada ya lingine. Akaanza na ile deni kubwa la milioni 13,500,000. Mwenyekiti akaniita, akaniambia Mavivi njoo. Nikaenda, akaniambia hili deni naona limeanza kukushinda, lakini kwenye kikundi kile haikuwa rahisi kusamehewa deni kiasi kile.
Oh, weka makofi mengi kwa ajili ya Yesu. Weka makofi kwa ajili ya Yesu. Huyo ni Mungu wa nabii leo. Alipata neno la kinabii kwamba Bwana atakufanyia mpenyo. Mambo mangapi nabii amesema hujaamini? Sasa wewe dada amesema sehemu tu ya madeni aliyokuwa nayo. Nakwambia hajamaliza kutaja yote. Wewe umelinganisha na ya kwako ulionayo. Mungu akaanza na lile kubwa kabisa. Wale wenye madeni punga, mwambie Bwana najiunganisha na hiyo neema. Mungu wa nabii leo uliyetenda hapo, tenda na kwangu. Haleluya.
Haleluya, kwa kadri ya imani yako umepata.
Amina.
Tuambie ushuhuda mwingine wa uzao.
Baada hapo naomba nimalizie jinsi lilivyoisha hilo deni la milioni 13.
Ndio.
Lilivyoisha mwenyekiti akaja akaniambia hebu tuchukue daftari tupige hesabu. Unaonekana huko kwenye akaunti yako una pesa nyingi ila wewe tu hujajua. Baadaye kumbe nilikuwa nimewekeza pesa nyingi ni milioni 13 karibia 400,000. Akasema deni lako limejibalance kwa namna hiyo. Huwa hatufanyi hivi ila kutokana na matatizo ulionao nimefikiria, nimeguswa, nimeona tulibalance kwa namna hii. Kwa hiyo deni langu likawa limeisha kwa staili hiyo.
Amen. Weka makofi mengi kwa ajili ya Yesu. Lakini kuna siku uliniambia kwa habari ya uzao. Ulikuja na baba akakupa neno la kinabii kwa habari ya mtoto.
Kwa kweli nilikuja mahali hapa nilikuwa pia sina mtoto wa kiume, nilikuwa na watoto wa kike. Nikazaa wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, wa tatu wa kike. Nikakata tamaa. Nikasema mimi natamani mtoto wa kiume. Kwa kweli Mungu alifunua. Mungu alijifunua kwa namna tofauti. Wapendwa, naomba niwaambie, kuja kwako hapa ni kusudi la Mungu, hujaja kwa makusudi. Mimi mahali hapa Mungu alionyesha maisha yangu mahali hapa. Na ninapenda kuahidi sitamwacha Mungu wa mahali hapa.
Weka makofi, weka makofi kama una roho ya uasi. Haleluya. Ndio, nabii wa Mungu alikuambia nini na nini kikatokea?
Nabii wa Mungu aliniambia na kuona una watoto wa kike tu. Mungu anaenda kufungua tumbo lako. Kuanzia sasa utazaa watoto wa kiume tu.
Nini kimetokea sasa?
Kilichotokea baadaye Mungu akanisaidia nikapata ujauzito, nikapokea mtoto wa kiume. Kwa kweli Mungu wa mahali hapa amenitendea miujiza mikubwa mikubwa ambayo siwezi hata kusimulia hata kwa nguvu zangu, siwezi hata kuyafanikisha, lakini Mungu wa ajabu ameweza kuyafanikisha yote hayo.
Amepata tena mtoto wa kiume. Weka makofi mengi kwa ajili ya Yesu. Kama ni ya Yesu ongeza. Kama ni ya Mungu anabidi ongeza. Huyo dada ana shuhuda nzito nzito. Sema shuhuda nzito nzito. Wale wenye madeni, wale wanaozaa watoto wa jinsi moja wanatamani jinsi nyingine, mambo haya yanapatikana hapa. Geuka kulia na kushoto, mwambie jirani haya mambo ni hapa. Labda dada, kuna mtu amekupanga uje uyaseme hayo.
Hamna mtu aliyenipanga, ni Mungu ametenda na moyo wangu umenisukuma. Nilikuwepo nyumbani, wewe unaniambia nenda kashuhudia haya mambo mbele ya madhabahu leo hii, haijalishi umewahi umechelewa. Nimefanya juu chini, nimechukua bodaboda wapendwa, nimekuja mahali hapa kuleta huu ujumbe kwamba Mungu wa mahali hapa anatenda. Msidharau, msidharau unabii, msidharau sadaka, msidharau mahudhurio ya katikati.
Kama una miguu simama.
Mungu anatenda. Mungu ameweza kunitendea yote haya, ni nguvu zake yeye mwenyewe.
Haleluya. Kama una mikono na miguu simama, mshangilie Yesu. Kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Anakuambia ni Roho wa Mungu amemsukuma aje ashuhudie. Anaishi Kiseke kule PPF, amechukua boda boda akasema iwe nitachelewa, iwe nitawahi, leo lazima nikamshinde shetani kwa neno la ushuhuda. Weka makofi mengi kwa ajili ya Yesu. Haleluya.
Mtu wa Mungu, hilo deni la milioni 9 kule tena akaniambia tuchukue daftari lingine, nikaangalia nina balance karibia milioni 6 na nitakiwa nipewe milioni 5 mwezi huu. Mwenyekiti akasema mama vivi, hapa inabidi tu balance tena na ili kusudi mwisho wa mwezi usio unatoa pesa nyingi. Na lenyewe
Na lenyewe likaisha kwa staili hiyo. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanamsikia huyu dada vizuri kabisa? Wangapi wanamuelewa? Wewe unayesumbuliwa na madeni, umeisikia hiyo neema? Alipata neno la kinabii kwamba Bwana atakufanyia mpenyo. Yeye akajua Mungu atashusha fedha mbinguni, lakini Mungu ana njia nyingi. Haleluya. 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 Haleluya.
mtu wa Mungu, kuna dada alinikopa hiyo milioni 2.5. Kutokana na shida tulizonazo wanadamu, nilikubali kulipa riba ya 20%. Nikawa nalipa nampa 400,000, hiyo riba bila marejesho, 400,000 kila mwezi. Ikafika muda nikipiga hesabu, huku inatakiwa 925,000, huku 900,000. Hizo ni riba tu bila marejesho. Huku 925,000, huku 900,000, huku 400,000, na huyu mwingine 275,000. Yule dada nikamwambia ukweli, nikamwambia dada, kwa sasa mimi biashara yangu haiko sawa, ninaomba unisaidie, unisamee hizi riba ili niwe na kulipa na kulipa kidogo kidogo. Akaniambia sawa, haina shida, basi wewe nitangulizie milioni 1, baada hapo utakuwa unanipunguzia kidogo kidogo,
Mungu wa nabii leo, weka makofi mengi. Una jambo gani la kuambia watu? Kuna mtu anadaiwa 100,000, mwingine 200,000, mwingine 50,000, mpaka amebadilisha njia, mwingine hata haoni tena Mungu kama anatenda. Lakini wewe una kitu gani cha kuwaambia? Wako hapa wanakusikiliza.
Kitu ninachoweza kusema, muwe na imani korofi. Kuwa na imani, haijalishi huna pesa ya kumlipa, ila kuwa muwazi kwa anayekudai.
Anasema kwa habari ya imani korofi.
Tangulize pia Mungu. Kabla hujaenda kuongea na mtu anayekudai, mtangulize Mungu, mwambie Mungu, sema na huyu mtu kabla mimi sijaenda kusema naye. Zaidi ya yote, ukipewa unabii, hakikisha unaukiri kila siku, siku hadi siku. Hata siku ukisahau, siku ukikumbuka, ukiri ule unabii. Ule unabii unaumba, unakuja katika hali ya uhalisia.
Haleluya, haleluya. Dada anahubiri, dada anafundisha, anasema neno la kinabii unatakiwa kulikiri, unatakiwa kulisema, unatakiwa kulidai. Unapolisema linaumba. Oh, dada anafundisha kwa habari ya kinabii. Weka makofi mengi kwa ajili ya Yesu. Kama una roho ya wivu, weka makofi mengi kwa ajili ya Yesu. Wenye roho za madeni leo tumepona. Mshangilie Yesu, haleluya. Amina dada, mwisho kabisa.
Mtu wa Mungu, naomba nimalizie hizi shuhuda, nisipomaliza nitakosa amani. Kitu kingine, nilikuja hapa ibada ya katikati, baba aliniambia anaona neno Lushoto, akaniita akasema hivi, na kuona una kama kunataka kugongwa na gari kwenye kona. Siku ile ile baba ametoka kuongea, wapendwa, nilikuwa navuka barabara, mama mmoja akanifuata akaniambia, yeye hapa kuvuka ni kazi, ngoja tuvuke wote. Nikamwambia Bwana Yesu atatuvusha. Tulivyomaliza kuvuka, likaja gari likagonga gari lingine kwa nyuma, puf! Ina maana hapo Mungu akawa ameniepusha ajali. Namshukuru Mungu kwa hilo. Kitu kingine, jana nilikuwa nimeenda Shinyanga. Kabla sijaenda nilikuwa nimemuaga baba anaenda Shinyanga. Akaniambia nenda na ufike salama. Nilipokuwa njiani narudi na mume wangu, kuna private car. Likaja lori lime overtake kwa mbele. Ina maana sisi hatuna kwa kwenda, tunaenda kugongana nalo uso kwa uso. Mungu, nikamwomba Mungu pale pale. Nikamwambia teka ufahamu wa mume wangu apate maarifa hata aweze kudiverge upande wa pili. Kwa kweli mtu wa Mungu, tukaanza kukwepa upande wa pili, ile lori likapita. Tuliama barabara kabisa tukalipita ile lori. Hebu imagine ile lori lingeenda kutugonga, nisingekuwepo hata mahali hapa.
Lakini Mungu akakutetea.
Mungu akanitetea na ajali mbili tofauti.
Haleluya.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Na kwa kumalizia, Ijumaa nilikuja hapa, baba aliweza kusema kwamba anaona jina mtu Atupokile, na mimi naitwa Atupakisi. Namshukuru Mungu, alisema ameona mtu ameibiwa nywele. Nathibitisha huu unabii kwamba ni kweli. Kwa muda ule wakati ananisimamisha, kwa kweli nilitetemeka. Nilikuwa kama naona kama kuna nguvu zinanishikia. Sikuweza kuongea chochote, nikaisha tu kusema ni mimi. Lakini nathibitisha, kuna siku nathibitisha kwamba kweli niliibiwa nywele. Kuna siku nilikuwa nasoma chuo, wakati natoka nyumbani naenda chuoni, nimeshuka kwenye ice, mwewe akaja akatoa nywele kichwani kwangu mpaka kichwa kiliniuma.
Samahani kidogo, naomba tuelewe. Nini mwewe akatokea akanyofoa nywele?
Nashuka tu kwenye ice hivi, nilikuwa naenda kwenye mtihani chuo, mwewe akaja akanyofoa nywele kichwani. Alivyonyofoa mpaka nilisikia maumivu.
Tuendelee. Kuna mtu ana nywele nyingi sana ila wamezizuia wachawi. Na huyu mtu ana akili very bright. Naongelea nywele, nyota. In fact, atakapoombewa atafanya biashara zaidi ya 3 kwa wakati mmoja, nakwambia, kwa sababu ana akili ya biashara isiyo kawaida. Huyu mtu anahusika na Atupokile. Atupokile ni wakina nani? Atu. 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 Atu.
Asante. Atu ni jina langu.
Atu ni jina lako?
Ndio.
Jesus. Rudisha nyota yake. Sema fire fire.
Nilishuhudia kumzuia yule mwewe na sikujua yule mwewe ana makusudi gani, kumbe ndio wachawi wenyewe walikuwa wamechukua nywele zangu. Nathibitisha unabii ambao baba alikuwa ameusema Ijumaa. Na kitu kingine kwamba anasema huyu mtu ana akili kwenye mambo ya biashara. Mtu wa Mungu, naweza nikathibitisha hilo kwamba mimi ni wakati niko form 4 nilichukua combination ya eka kwa sababu nilikuwa napenda sana mambo ya biashara na nilikuwa nayaweza kwa kiwango kikubwa. Shuleni kwetu Nilichaguliwa wanawake wawili tu wenye vipaji maalum vya eka, nikaenda kusoma shule ya Weruweru. Kwa hiyo baba anapokuwa anasema kwamba huyu mtu ana akili sana kwenye mambo ya biashara, na nimesoma chuo cha biashara cha IAA, nathibitisha kwamba hizo akili ni kweli. Mimi kwenye mambo ya biashara kubuni hizo ninazo. Hata kuna muda mume wangu anaombaga ushauri kwenye mambo ya biashara. Namshukuru Mungu kwa ajili ya huo unabii. Nashukuru Mungu kwa kunifungua vifungo hivi.
Weka makofi mengi kwa ajili ya Yesu. Anathibitisha unabii ambao ulifungua tena neema yake ya biashara. Mambo haya ni ya ajabu sana. Baba anapokuwa anasema kwa habari ya uchawi, unaweza usielewe, lakini imagine mwewe ambaye ana kazi ya kula vifaranga aje atokee from nowhere anyofoe nywele kwenye kichwa cha mtu. Huo si ni uchawi huo? Lakini kiboko yao yuko hapa, anaitwa Nabii Deo. Weka makofi mengi kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Jambo la mwisho kabisa, una nini cha kusema?
Ndio, nimeshamaliza ushuhuda wangu, hata moyo wangu umepata amani. Lakini kitu ambacho naweza kusema, wapendwa, msiache kusali. Hata kama unapitia changamoto gani, hakikisha unafika ibada siku za katikati. Hakikisha Jumapili unahudhuria ibada. Hakikisha unatoa sadaka. Hakikisha unatoa fungu la kumi. Fungu la kumi lina nguvu kwenye maisha ya mwanadamu. Sadaka ina nguvu. Sadaka inanena. Mimi mpaka kufika hapa, sadaka ndio zilizonifikisha mahali hapa, na maombi ya mtumishi wa Mungu na unabii aliyokuwa akinitabiria ndio uliotenda haya.
Weka makofi, weka makofi.
Mpaka sasa ninavyosema, nilikuwa ni mtu ambaye nashtuka shtuka kila ikifika mwisho wa mwezi wa madeni, nilikuwa nashtuka sana sana nabii alivyokuwa amesema.
Hallelujah.
Lakini sasa moyo wangu una amani, najiona niko mhuru, niko mwepesi kama karatasi, na ninachokipokea sasa nina uwezo wa kuweza kukiokoa na kukisave.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Weka makofi mengi kwa ajili ya Yesu. Kama ni Yesu, ongeza. Haleluya.